La kwanza ni kweli tunayo changamoto iliyokuwepo ya mipaka kati ya baadhi ya mitaa. Iko mitaa zaidi ya mitano katika upande wa Ilala walikuwa na changamoto na kimahusiano na upande wa Kisarawe. Lakini katika hatua mbalimbali tunatumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mgogoro huo umekuwa wa muda mrefu sana. Lakini ni kipindi pekee ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alituma mawaziri wake kuja kuona na kutoa maagizo. Walikuja wakati huo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaja wakaona na wakatoa maelekezo. Kama mtakavyokumbuka ndugu zangu, kuna baadhi ya watu walishomewa nyumba, nakumbuka kuna watu nyumba zao zilivunjwa, kuna watu walishtakiwa, kuna watu walipelekwa mahakamani wakafungwa katika maeneo hayo. Hiyo historia yote hiyo inajulikana kwenye maeneo hayo. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Rais alitoa maagizo, mawaziri wakaja kuja kuona kupitia upya na kutuma timu ya wataalamu kuja kuona hicho ambacho wananchi wanasema, lakini na namna ya TFS wanasema. Lakini cha kushukuru kama alivyosema mtaalamu, ni kweli mimi mwenyewe nimeshawasiliana na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, na tulikubaliana kwa pamoja kabla hatujaenda kwa watu, wataalamu hawa waende kwa mara ya mwisho kuthibitisha mipaka iliyokuwepo kabla ya kwenda kwa wananchi kuwaambia ni nini ambacho kipo. Nafurahi kusema kwamba jambo lile limefanyika. Wakati ndugu zangu mlipokuja niliwaambia wataalamu wameenda. Ni kweli wataalamu wameshaenda, na wataalamu hao walikuwa ni wa halmashauri mbili, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wataalamu kutoka halmashauri ya Kisarawe, na kiunganishi alikuwa ni watu kutoka Wizara ya Ardhi. Wameenda, wameona, wameenda kwa ajili ya kusajili. Hivyo muda si mrefu sisi wakuu wa wilaya zote mbili tutakuja kwenu, lakini kabla ya sisi kuja kwenu tutaenda kwa wakuu wa mikoa, kwa sababu ni maeneo ya wakuu wa mikoa wawili. Ingekuwa ni mimi na Watemeke ni sawa, ni mimi na Watemeke tungemaliza, lakini nahusisha mkoa miwili, na lakini ndio mipaka ya mikoa miwili ni mipaka ya wilaya mbili, hivyo kuna ushirikiano wa timu zote. Hiyo niwaombe tutuvute subira ndani ya mwezi huu mpaka tutakapoenda wa 10 tutakuwa tumejua, kabla uchaguzi tutakuwa tumeshajua nini kinafanyika. Ni kweli nde ukajiandikishe, na sisi viongozi twendeni tukahamasishe watu kwenda kujiandikisha, na eneo unalokwenda kujiandikisha ni kwenye daftari la wakazi wa mtaa husika. Kama unakaa mtaa mwingine huwezi kwenda kujiandikisha kwenye mtaa mwingine. Mtaa ule ule unaokaa ndio unaotakiwa kujiandikisha, na ndio mtaa utakao kwenda kumchagua kiongozi. Hauwezi kumchagua kiongozi kama hujaenda kujiandikisha. Hivyo niendelee kuwasihi wananchi wote, twendeni tukajiandikishe. Lakini la mwisho, tunao wataalamu wetu wa sheria. Naomba msimame hapo mlipo. Kama alivyosema Dasi, simameni. Tumepewa wataalamu na Mheshimiwa Rais kutoka kwenye chuo cha sheria. Hawa ni wataalamu wabobezi, kwa maana yule mtu ambaye anahisi anatamani kwenda kupata ushauri wa kisheria, hawa watakuwepo ofisini kwetu kuona namna gani wanaweza. Na nyinyi niwakaribisheni. Mmeona maisha yetu ya huku. Sasa huku bwana ndio kwenye migogoro ya ardhi. Huku ndiko watu wanauziana mara mbili, mara tatu, mara nne. Na huku pia ndiko mahala ambapo watu wanatafuta haki zao. Karibuni sana, muwasaidie watu wetu. Naomba muwapigie makofi sana hao watu. Nao watu wakija ni bure. Asanteni sana, mkae. Ni bure. Usije ukafika pale wakawapata wajanja pale kwa dasi pale, wakakaa watu wengine pembeni wakaambia, bwana, si uliona DC alitangaza kule, sasa mimi ndio kiungo kati ya wale wanasheria na wewe mwenye shida.
Sasa kabla hujawaona toa kiwango hiki, hapana. Hawa ni bure, watakuwa ofisini kwetu kwa wiki moja kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria katika maeneo yetu. Hivyo tuendelee kuwapigia makofi tu, tuwashukuru kwa kujitoa kwao, na sisi kama ofisi yetu tutaendelea kushirikiana nao. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiza. Lakini kama kuna mtu ana changamoto zingine hajapata nafasi, ofisi zetu ziko wazi.
Leo tuko katika uwanja huu ikiwa ni ziara Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusikiliza kero za wananchi wa kata hizi nne ambazo ni Zingiziwa, Msongola, Buyuni na Chanika. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu ametoa maelekezo kwa viongozi wa serikali kushuka chini kwa wananchi kuwasikiliza. Hataki viongozi wake, wasaidizi wake wakawe maofisini, watoke wasimamie miradi, lakini na kubwa zaidi kuwasikiliza wananchi wake na kutatua kero zao. Nikikumbuka vizuri katika uwanja huu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ameshakuja zaidi ya mara tatu kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi wa hapa, kusikiliza changamoto na kuzitatua, na ambazo ziko nje au juu ya ofisi ya mkuu wa wilaya zilipelekwa katika sehemu husika. Kufika kote, lakini leo ameona haijatosha, aje tena kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili yenu, yupo kwa ajili ya kusikiliza kero, changamoto mbalimbali, lakini hata ushauri ataupokea. Ndio lengo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwepo hapa. Lakini mkuu wa wilaya kama alivyotambulishwa hajaja peke yake, ameongozana na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri na taasisi zingine. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wanasheria katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kila wilaya wanasheria watano kuja kusaidia wananchi wenye matatizo yote ya kisheria. Na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuja nao hao wanasheria katika eneo lenu hili. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye shida ya kisheria, tunasema kisheria, una kesi mahakamani, umeshindwa, unajui namna kukata rufaa au changamoto ya kisheria, wanasheria wako pale. Naomba mnyoshe mikono. Wale wanasheria wametumwa na Mama Samia, wametoka chuo cha sheria School of Law, wako kwa ajili ya kuwasaidia wananchi changamoto yoyote ya kisheria. Kwa hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atawasikiliza na kutatua, lakini mwenye ishu ya kisheria specifically tunaomba muende pale mkajiandikishe ili muweze mkasaidiwa tatizo yenu ya kisheria.